Huenda viwango vya kodi vikaendelea kuongezeka. Hii ni kutokana na mswada wa fedha wa mwaka 2023 wenye mapendekezo tata, na kama anavyotuarifu Mevin Getembe, wananchi huenda wakaathirika zaidi.
Wakifika mbele ya kamati ya kuratibu makadirio ya bajeti, mamlaka ya ugavi wa rasilimali za kaunti imesema kuwa huenda viwango vya kodi vikaongezeka na hivyo Mkenya wa kawaida akitarajiwa kutozwa zaidi, kwani serikali inaweza kupata mapato ndani ya nchi kupitia ushuru na kimataifa kupitia kukopa. Mwaka wa kifedha wa 2022-2023, aidha kaunti zilirekodi viwango vya juu vya madeni, huku kaunti ya Nairobi, Kiambu na Mombasa zikiongoza, kaunti za Makueni, Kakamega na Nyamira zikirekodi viwango vya chini vya madeni.
Bills, a significant amount of them are by the county executives, and the county assemblies only have 1%. So 99% of the 164 billion, amounting to 163 billion, is being held as pending bills by the county executive. That equally compromises businesses, and we collect taxes from the businesses. In terms of singling out our city county, which is Nairobi City, out of the 163 billion pending bills, the highest pending bill is for Nairobi County at 107 billion. So basically,
Kaunti za Marsabit, Mandera na Kakamega ni kati ya kaunti ambazo zimenakili matumizi ya fedha kwa kiwango cha chini kimaendeleo, huku kaunti za Nairobi, Machakos na Kisii zikitumia zaidi.
See how they are performing in terms of their development. That's slide number 21. You see that the counties with the highest resources on development are the counties which are also marginalized, to include the county of Marsabit. On the slides to your right, we have Marsabit spending about 44% on development.
Kulingana na mamlaka hiyo, huenda Kenya ikaendelea kukopa zaidi. Kati ya masuala yaliyoibuliwa, wanachama wa kamati hiyo walitaka kujua ni kwa nini nchi inatumia zaidi ya makadirio ya bajeti iliyotengwa.
Why we are spending what we don't have. By the rule of nemo dat quod non habet rule in commercial law, it states that you cannot spend what you don't have.
Akijibu swala hilo, mkurugenzi wa mamlaka hiyo alisema kuwa hii ni njia moja ya kuhakikisha kuwa uchumi wa Kenya unaendelea kukuzwa.
Because we want to grow faster than what we can afford. Even at our own personal levels, we spend what we do not have. That is why lending institutions exist to help you move a little faster in achieving your growth targets. So as a country, we want to grow faster than we are able to finance from our own resources.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.